Ndio maana nikasema kwamba viongozi wenzangu, tunapoahidi na tukatekeleza kwa yale tuliyoahidi, ni moja ya vitu vilivyochangia kukijenga chama chetu. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa hii aliyoifanya. Kwa hiyo hapa naomba niwakabidhi watu wa Korogwe vijijini kata chache kwa niaba ya kata nyingine zote, lakini vifaa vipo kwa ajili ya jimbo zima. Kwa hiyo vijana sasa wakacheze mpira na viwanja vyenyewe kwa mwenyekiti, wakati mwingine tukajitolee kule kwa majembe nini, viwanja tuvisawazishe.
Mheshimiwa mbunge amekabidhi jezi pea zaidi mbili mbili kwa kila kata ndani ya jimbo la wilaya ya Korogwe vijijini. Kila kata tuna kata 29, kwa maana kila kata jezi pea mbili ni sawasawa na pea takribani 58. Pea 58 na mipira mitatu mitatu, maana yake ni wastani wa mipira 90. Ukifanya hesabu ni fedha kubwa ambayo kwenye uchaguzi hatujawahi kumwambia kwamba atoe hiyo fedha mfukoni mwake, lakini yeye kwa imani aliyokuwa nayo kwa vijana ameamua kutoa fedha kiasi hicho kwa ajili ya kujali jambo zima la michezo. Ni mbunge wa mfano, ni mbunge wa kuigwa, na kwa ujumla kama mbunge anakiheshimisha pia chama chetu, sababu ametokana na Chama cha Mapinduzi, na kama ulivyoona amekabidhi kwenye kikao kikubwa cha halmashauri kuu, kila mtu ameshuhudia kwamba mbunge wao amefanya kitu gani. Hii ni jambo kubwa na ni jambo la kuigwa kwa wilaya yetu ya Korogwe vijijini.
Vijana wanakwenda kufurahi, na tunaposema michezo kwa sababu inapendwa na watu wengi, sio tu vijana wanakwenda kufurahi, wanakwenda kufurahi vijana, lakini wananchi wa Korogwe vijijini wanakwenda kufurahi pia. Na hiki sio kwamba kaanza safari hii. Leo kagawa jezi seti mbili kwa kila kata, kwa maana kata zote 29 amegawa jezi kwenye kata na mipira mitatu kwa kila kata. Lakini mpango huu kwa Mheshimiwa Mzava ni vizuri wanakorogwe wajaribu kuona namna ambavyo mheshimiwa anapambania katika swala zima la michezo. Huu sio mwanzo wa kufanya, ameshatoa jezi nyingi kwenye kata nyingi, ameshatoa mipira mingi kwenye maeneo mengi. Leo kaongeza sasa katika kutengeneza ligi baada ya kugawa vifaa vingi huko nyuma ili watu wajue michezo ni nini. Sasa kaamua kuja na program maalum. Na programu yake kama ambavyo nilisema kama msemaji wa kundi lake, kama ambavyo nimesema kwenye kikao hiki, anakwenda kuanzisha ligi hii kwenye ngazi ya kata, kwa maana kila kata itashindana yenyewe. Lakini mabingwa, yule bingwa atakayepatikana kwenye kila kata anapata zawadi ya jezi ambayo hiyo kata kinachokwenda kutengenezwa ni ubingwa ambao utagusa vijana karibu wote. Inatengenezwa timu, lakini kila kata tunatoa wito wakati wa mashindano ya ndani ya kata, kila kata iwe inachambua vijana wazuri kutoka kwenye kila eneo ili watengeneze timu ambayo imechujwa katika ngazi ya kata, ili mwisho wa siku hiyo timu iende ikaingiza ushindani kwenye ngazi ya tarafa. Nilisema pale kama msemaji wa jambo hili kwamba inapotoka kwenye ngazi ya kata, hatua inayofuata tutashindanisha tarafa. Tarafa ya Magoma watashindana na kata za Hale, Mnyuzi na Kwamunda ambao ni sehemu ya Korogwe mjini kutafuta nani bingwa, na huyo bingwa ana zawadi zake ambazo mheshimiwa mbunge hatua hiyo ikifika na zenyewe zitakwenda tangazwa. Lakini tukiondoka hapo ndio itachukuliwa sa timu ya tarafa moja na tarafa nyingine watashindana. Hiyo ni katika hatua ya nusu fainali kwenda kwenye fainali. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri kuijenga Korogwe yenye vijana wenye kupenda michezo. Lakini tumeona michezo ni ajira na tunaona vijana wengi wanafanikiwa katika michezo. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wa Korogwe vijijini wahakikishe kwamba sasa wanakwenda kusapoti kwa vitendo mpango wa mheshimiwa mbunge ili tuzalishe kiwanda kizuri cha wanamichezo katika wilaya ya Korogwe. Nimtakie kila la heri mheshimiwa mbunge na Mwenyezi Mungu ampe nguvu ili aendelee kuimarisha jimbo katika sekta ya michezo na sekta nyingine zinazompaswa kuzisimamia.
Mheshimiwa mbunge amefanya jambo kubwa sana la kutoa jezi kata 29. Kwa hiyo binafsi mimi nampongeza Mheshimiwa mbunge. Mimi kama katibu wa hamasa natarajia sasa vijana kwenda kuonyesha morali kubwa sana na kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge kwa hali na mali, kwa sababu hili jambo la vifaa vya michezo kwa vijijini lilikuwa linazungumzwa sana kwa mara kwa mara, lakini sasa Mheshimiwa mbunge amekwenda kutimiza azma ya vijana. Matumaini yangu mimi kama katibu wa hamasa wa Korogwe vijijini, sasa vijana mmepata zawadi hizi, mwende mkafanye jitihada kuonyesha hamasa inapatikana katika kata, vijiji na maeneo yote ambayo wamepata vifaa vya michezo.